Kufuatia kipigo ambacho Young Africans wameweza kukipata dhidi ya kikosi cha US Monastir siku ya jana kwenye mchezo wa CAF Confederation Cup, EDO Kumwembe pia ameweza kuguswa na hili bwana, yeye akiweza kuriposti ujumbe ambao uliweza kupostiwa na msanii JB, sote tunamfahamu, akiweza kuchambua kwa uzuri zaidi kwenye mchezo huu wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club. JB ni msanii wa Bongo Movie, yeye ameweza kuchambua akiandika, nimeona Simba jana, nimeona Yanga leo. Siku ya jana soka letu kuna mahala limepiga hatua tena kubwa, lakini kuna mahala limekwama. Na Simba alipoteza mechi yake, Yanga kapoteza mechi yake pia, lakini wote wawili kuna kitu kizuri wametuonyesha katika ardhi ya ugenini. Siku hizi tuna wachezaji ambao si waoga wa mpira mguuni katika mechi za kimataifa, iwe nyumbani iwe ugenini. Wachezaji wetu wanaweza kupasiana pasi 5 hadi 7. Ni tofauti na zamani ambako tulikuwa tunafungwa katika mazingira yote, tunafungwa, tunapigiwa mwingi, tunatawaliwa. Hii inafanya kama timu mkose cha kuondoka nacho kwa ajili ya mechi zinazofuata, lakini kuna sehemu tumegota, hatuna wachezaji wenye quality ya ushindani katika hatua hizi. Simba kufungwa bao moja la kichwa, Yanga kufungwa mabao mawili ya vichwa, Stars huwa inafungwa magoli ya vichwa pia. Kuna tatizo mahala katika soka letu. Ili tuweze kupambana na mechi zenye taswira ya namna hii, hakuna namna tuweke fedha nyingi za kusajili wachezaji wanaofaa kupambana katika hatua hizi. Hawa kina Mayele, kina Chama ni wachezaji mahiri level zetu kutoka hapa makundi kuingia robo nusu fainali na kushinda haya makombe yenyewe, lazima tulete watu, iwekwe fedha. Hivi ndivyo alivyoweza kuchambua bwana JB. Yes, hiki kilicho postiwa hapa lakini ni cha JB, lakini EDO Kumwembe ndiye ambaye aliweza ku screenshot akiweza kuweka kwenye akaunti yake ya Instagram, pia akionekana kuweza kukubaliana na JB. Wa Tunisia 2 Yanga kutoka Dar es Salaam ameweza kuambulia kichapo. Mambo yako hivyo.